Nataka kusoma kwa uwezo wa Mungu. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa simameni msiogope muone. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wana Misri mlioona leo hamtawaona tena, hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nyinyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akawaambia Musa, mbona unalialia mimi? Mbona unalialia mimi? Waambieni Wanaisraeli waendelee mbele. Ambieni Wanaisraeli waendelee mbele na hao inua fimbo yako, unyoshe mkono wako juu ya bahari na kuyagawanyisha, kuigawa, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari, kati ya nchi kavu. Bwana abariki andiko.
Amen.
Andiko ya leo inatuambia wana wa Israeli walipotoka nchi ya Misri. Kule nchi ya Misri walikuwa mnajua wana wa Israeli walikuwa wanaona shida huko. Walipokuwa wakijiandaa kutoka nchi ya Misri walipata shida sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko linatuambia Bwana alituma Musa. Musa awaelekeza wana wa Israeli, walipojiandaa kutoka nchi ya Misri. Wana wa Israeli walikuwa wanalia sana, walikuwa wanapata shida. Wana wa Israeli walikuwa wanasumbukana kule Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walijiandaa kutoka Misri, walikuwa na uoga sana, walikuwa wanalialia sana. Bwana akakuja mbele yao, akauliza Musa, mbona wana Israeli wanalialia sana? Waambieni waache kulia, waendelee safari ya kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwa maisha yako unalia, kwa maisha yako unalialia sana. Kwa maisha yako unatamani kukata tamaa. Bwana anakuja kwa maisha yetu anatuambia tusikate tamaa kwa ajili ya mambo ya dunia. Mambo ya dunia tunajua ni mingi. Tunajua mambo ya dunia inatuchokesha katika maisha. Tunapojiandaa kuanza safari yetu ya maisha, naomba usikate tamaa, uweze kuwa mtu wa kukaza tamaa, uweze kuwa mtu wa kukaza moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiongoza katika safari, usikate tamaa katika maisha yako. Tunajua umesumbukana, tunajua umechoshwa na mambo ya maisha, tunajua umepigwa vita na mambo na watu wa dunia. Tunajua umesumbukana sana katika dunia. Lakini nimekuja siku ya leo nikikwambia mtumishi wa Mungu, usikate tamaa kwa ajili ya mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba uweze kaza kamba katika neno lako unataka kufanya katika maisha. Uweze kuongoza kwa kila kitu unataka kufanya katika maisha yako.
Yes.
Uweze kuwa mtu wa kuamini Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza tenda, anatenda katika mambo yako unapitia katika maisha. Uweze kuwa mtu wa kukaza tamaa, wa kukaza kamba, uweze kuwa mtu wa kusikia neno la Mungu na kutii na kufanya jambo lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwa mtu wa kukata tamaa, ama usikuwa mtu wa kulialia katika maisha yako. Usikuwa mtu wa kukata tamaa, usikuwa mtu wa kuambia kila mtu shida yako. Shida yako mlilie Mwenyezi Mungu, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alikuja Israeli. Tuendelee mbele, tusikate tamaa katika maisha. Tuendelee mbele, tukiangalia wana wa Misri wamefika kiwango.